Naitwa Georges Mailutha, mimi ndiye chairman wa vijana ya Wameru Isiolo County. Tumekutana hapa kujadiliana the way forward kama jamii ya Wameru vijana, tuko na mpangilio gani, tunaelekea wapi? Hii si mkutano ya mwanasiasa yoyote. Wale vijana wako hapa, wako vijana wamesupport wanasiasa different candidate, wale wako kwa uongozi, wale walilose, wote tumeungana hapa, tuko hapa pamoja. Na sisi kama vijana, sisi ndio kioo ya jamii. Hatuwezi nyamaza wakati jamii inadhulumiwa ama tunaona kuna mahali mwelekeo iende vizuri. Ukiangalia iko maneno imekuwa ikiendelea sana hata kwa mitandao, mikutano inafanywa kila wakati na wakati. Iko viongozi wa jamii ambao sasa wao wamejifanya ni wao ndio kusema, wao hawaambiliki, wao kazi yao wanaenda wana import hata youth ambao si wa Isiolo County, wanakuja wanapanga mikutano hapa, wanaita media. Hapa tuko na vijana the real face of Isiolo County. Hata ukiangalia hapa hakuna mtu anataka introduction, you know of all of them. Si kama wale wengine kiongozi fulani wa jamii fulani ameleta. Na sisi kama vijana tuko na kasifu maneno kama hiyo, hatutaki uongozi na vijana hatutaki kutumiwa vibaya. Kwanza nikisema vibaya, vijana kutumiwa vibaya, iko empowerment hata ilifanywa empowerment ambayo ilikuwa fake, haija empower mtu yoyote, ni kama walijiempower wenyewe kwa sababu pesa ilichangwa, lakini hatujaona empowerment yoyote mahali yoyote. Sasa sisi kama vijana tumesema sisi hatuyuko ndani ya hiyo maneno, au wafanye biashara yao. Hiyo kwanza hata sijui kama ni jamii, hiyo ni social group mtu amefungua hapo ya kujinufaisha yeye mwenyewe. Na tunawapea warning sana wale wanatumia vijana vibaya, wanatumia jina ya jamii vibaya. Tunawaambia wajiondoe kwa hizo vitu wamejipea wao wenyewe. Siasa wanaeneza ni ya kudivide youth. Hakuna mwanasiasa ambaye anafadi youth. Sisi wenyewe huwa tunajitegemea, tunaenda kwa hoteli, tunakunywa chai na tunachanga. Iko wakati tunachanga hata 100 100, iko wakati tunachanga 50-50, na iko wakati tunajificha kwa kibandaski ile ya 30-30, tunaongea maneno ya youth. Sasa sidhani kama kuna mwanasiasa atafadi vijana na 30 na 100 ya chai.